Baada ya sakata zima la bibi Nandy pamoja na mume wake Billnass kuweza kutapakaa sana huko mitandaoni, ikimhusisha kwamba Nandy ameweza anadai talaka kutoka kwa mume wake. Sasa kutokana na hili lote, watu wengi wamekuwa wakilizungumzia kwa namna tofauti tofauti, lakini ukweli umeweza kubainishwa kwamba bwana mkubwa Billnass anamsaliti bibi Nandy na Nandy ndiye sababu yake kubwa ya yeye kuweza kudai talaka kutoka kwa mume wake. Mwenyewe anadai kwamba amemvumilia kwa kiasi kikubwa sana kuhusiana na yeye kuwa na wanawake tofauti tofauti. Lakini pia tuliweza kuona bibie Zuchu kwa upande wake aliweza kumpatia ushauri mzito bibie Nandy kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea katika mahusiano yake. Zuchu kwa upande wake baada ya kuweza kusikia Nandy anadai talaka kutoka kwa mume wake ambaye ni Billnass, aliweza kumwambia katika maisha yako usije ukaachana na mume wako kwa sababu ya mwanamke mwenzio, kwani ndoa hiyo utakuwa umeivunja kwa mikono yako miwili pasipo mtu yoyote kuweza kukushurutisha kwa kitu chochote kile. Na pia nataka nikusihi bibie Nandy, mwanaume ni kama mbegu ya Injili. Leo utasikia anaimbwa hivi, kesho utasikia anaimbwa vile. Hivyo unatakiwa kuweza kuishi naye kiakili na sio kuanza kusikiliza maneno ya watu, na usimweke sana akilini. Ukishamweka sana akilini mwako, basi atakusumbua kadri siku zinavyozidi kwenda. Na kingine pia mwanaume, yani hakuna mwanaume wa peke yako, kuna wengi ambao watakuja watajimwamba fayo, watasema umetoka na mume wako, na kuna wengine watakuja wakisema kwamba mume wako si lolote si chochote kwangu. Sasa kutokana na hayo yote, mimi mwenzio nimeshapitia katika mikasa mingi sana, na bora ya wewe mimi ma ex wa Diamond Platnumz sometimes huwa wanani DM na kuniambia kwamba mimi sio mzuri, sifanani, yani kashfa nyingi sana, na wengine wanakuja live na kufunguka kabisa, na wengine wakiwa wanajitapa kisha toka kimapenzi siku moja tu na Diamond Platnumz, basi wanaanza na wao kulalamika huko mitandaoni kwamba tumetoka na Diamond mara hivi. Mimi ni kusihi kitu kimoja, ni wewe kuwa mvumilivu katika ndoa yako, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa, lakini kudai talaka sio suluhisho. Utaishi na Billnass, kesho kutwa utaishi na mwanaume mwingineo, unaweza ukasema ni bora ya Billnass, kwani wanaume siku zote wanafanana tu akili kasoro maumbile. Hivyo unatakiwa kuweza kumcontrol mume wako, lakini masuala ya kudai talaka binafsi sihitaji kabisa kuweza kuyasikia, dada yangu kipenzi. E bwana, huo ndio ushauri wa bibi Zuchu kwa bibi Nandy, akimwambia kwamba asidai talaka, kwani wanaume wote wanafanana akili na siku zote wanaume hawa wamekuwa kama mfananisho wa wanaume wote. Sasa kutokana na hayo mambo yote ambayo yaliyokuwa yanaendelea, huo ndio ushauri wa bibi Zuchu kwa Nandy. Mimi nataka nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.